الفقه نور في الدجى يسري، فاطلبه حال العسر واليسر.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, tunakuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Allah nijalie mimi na wewe na shekhe wetu miongoni mwao. Sema amin, sema amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na vipindi vyetu vizuri kabisa, vipindi vya waulizeni wanaojua, na leo tupo tena na mgeni wetu ambaye anatufanyia takriba na tashrifu kubwa, akiwa si mwingine ni shekhe wetu Salum Al-Abdi. Assalamu alaikum shekhe,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
karibu sana.
Ahlan wa sahlan Sheikh Rashid.
Takupa fursa ya kuamkia ndugu zako watazamaji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Salum. Bila shaka katika kipindi kilichopita tulikuwa tumezungumzia swala zima la kumhami, kumtetea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi Muislamu atakiwa aishi katika matokeo mbalimbali ambayo yanaugusa moja kwa moja Uislamu wake au Mola wao na mtume wa Kiislamu na maadili ambayo umekuja nao dini ya Uislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini leo tupenda kujua kiundani zaidi Muislamu katika matokeo kama haya, hasa huyu Muislamu akiwa ni Muislamu wa kawaida au ni shekhe au kiongozi miongoni mwa viongozi wa dini, waishi vipi au waamiliane vipi na matokeo kama haya, Shekhe Salum?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallim salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Naam, Sheikh Rashid, nakushukuru tena kwa mara ya pili kunikaribisha katika kipindi chako hichi, na Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na walipe watazamaji wetu kila la kheri, na atujalie pepo yawe ndio mafikizio yetu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Karibu sana. Upo nyumbani. Amin kwetu sote. Kwako pia Sheikh, kwako pia. Amin.
Allahumma amin ya Rabbi.
Amin.
Kuhusiana na swala ulilouliza kwamba ni nafasi gani Muislamu ikiwa nimefahamu
Naam, muumini au shekhe mfikishaji au kiongozi wa dini anatakiwa vipi aamiliane, aishi na matokeo kama haya?
matukio kama haya yanapotokea ambayo kwamba yanamdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Tulizungumza katika kipindi kilichopita kwamba juu ya Muislamu wa intasbiru watattaku ni kufanya subra, lakini vile vile kufanya muhasabatu nafsi.
Naam.
Lakini kuna haja ya kuzungumza suala hapa la kuonesha kwamba lazima Waislamu waombe kama anavyozungumza Sheikh Kahlan Musaid Mufti.
Naam. Mashallah taala.
Anazungumza, anasema kwamba kuomba kutoa nafasi iwepo adhabu ambaye kwamba atafanya kosa kama hili kikanuni na kisheria iwekwe kwamba anafanya kosa hili ikabu yake inakuwa hivi. Sisi Waislamu Kiislamu tunazo sheria zetu, lakini ziwepo hizi sheria kama za kutishia watu ili wasipate ujasiri wa kuweza kufanya mambo kama haya, kwa sababu wao
Aha. Ndiyo, ndiyo. Hapa Sheikh Salum, kama unakusudia kwamba kanuni hiyo itolewe na Umoja wa Mataifa.
na bidhabti, sio kwamba tunaomba kwamba yani ni kutaka kufanya mambo kama shekhe anavyozungumza, kuweko kitu ambacho kwamba kitalinda mukaddasati za watu wengine, kwa sababu ndio dunia inapokwenda sasa hivi kwamba kanuni hizi za kutungwa ndio ambazo kwamba zinaheshimika.
Naam. Naam.
Kwa hiyo lau kama ingekuwepo basi ingekuwa imezuia mtu kutamka maneno kama haya, na si hii tu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa mtume yoyote haturuhusu kuguswa katika chochote au kitabu chochote kuguswa katika chochote vile.
Allahumma salli. Ndiyo. Allah. Naam, naam.
Kwa sisi tuna ghira zaidi, tuna wivu zaidi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Waislamu pia waanzishe kama halakati, baramij za kuweza kuwafundisha watu kumtambua mtume wao, wamjue mtume wao, wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika akhlaqi zake, sira yake.
Allahumma salli wa sallim. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Sera yake.
Yahe, yani ukisoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani ukiangusha katika jiwe basi linaweza likayayuka kwa jinsi ya utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salli wa sallim alayhi. Allah. Bi abi anta ummi ya Rasulullah.
Hebu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ambayo kwamba amekutana nayo Taif, kupigwa mawe, kufanyiwa hivi, na aliambiwa tuambie tuwakandamizie al-akhshabaini, majabali mawili yale tuwaangushie, tuangamize.
Alayhi salatu wassalam. La ilaha illa Allah. Naam. Naam.
Lakini jibu lake lilikuwa vipi?
Allahu akbar.
Natarajia kwamba watoke katika migongo yao watu ambao kwamba wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Watamwamini Mwenyezi Mungu. Naam, bi abi anta ummi ya Rasulullah.
Lakini angalia, pamoja na yote haya ambao kwamba watu wa Maka walimfanyia, wakamtoa katika mji wake anaupenda.
Anaupenda.
Alipofika Madina na nguvu aliyoipata, utukufu aliopata, wakati anarudi katika fathu Makka, anakuja sasa kuifungua Makka, walimwambia vipi?
Ndio.
Wao walikuwa wakimuita yeye ni mwenda wazimu, mpaka Mwenyezi Mungu akamtakasa akamnun, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, nun wal qalami wama yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun.
La ilaha sahir. Naam. Bimajnun. Naam, naam.
Lakini alipofika Makka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikuwa katika tabia yake kufanya intiqam, kufanya kisasi, haikuwa kabisa.
Au kulipisha kisasi.
Leo sisi mtu ukikosewa kidogo, basi kisasi ndiyo sifa yako.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Nitamuonesha mimi, anijue mimi ni, atanikoma, atanijua, atanitambua.
Atanikoma.
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aliwauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwadhania mimi nitawafanyieni kitu gani?
Anni fa'ilun bikum. La ilaha illa Allah.
Wakamwambia, wewe ni mtu karimu, mtu.
Akhun karim, ibnu akhin karim.
Naam.
Naam, naam, naam.
Akamwambia, nendeni, nendeni, nimewachieni huru.
Idhhabu antum tulaqa.
Naam, hakadha akhlaqu nabii sallallahu alaihi wasallam.
Allah. Allah. Walau kunta
Waislamu, walau kunta faddan ghalidha alqalbi faddu fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma za Mwenyezi Mungu amekuwa laini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
lanfaddu min hawlik. Naam. Inta lahu. Naam, naam. Allahu akbar. Allah.
Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kishakuwa kishaitawala ardhi al-Arab, jaziratul Arab yote ameichukua, ana nguvu aliyokuwa nayo, anasimama anawaambia maswahaba zake, anawaambia ye, jamani nye, ambaye kwamba nimemkosea katika haki yake aje achukue haki yangu, ambaye kwamba nimemkosea katika irdhi yake aje achukue kabisa, nifanyie hapa hapa, ambaye nimemchukua haki yake achukue kabisa.
Ndio.
Ya Rasulullah, wewe ndio, yani ndio mtume na ndio kiongozi tayari, lakini maneno kama hayo anayazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na alivyokuwa navyo, anatoka safari na masahaba zake, wanakwenda safari, wanafika pale, mmoja anasema mimi juu yangu ni kuchinja, yule anasema mimi juu yangu ni kufanya hivi, kufanya hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anasema mimi juu yangu kukusanya kuni, yeye ndo atakusanya kuni.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Qaidul jaish, yeye ndio mkubwa wa jeshi, lakini anasema hii yote inatufundisha vipi? Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi kunmazi, yani kuwa tofauti na wengine, ni rahma, yani yeye anataka awe sawa sawa na watu wote, anajidogosha bado, anakuwa ni rehma kwa wengine, anakuwa ni kila kitu.
Rahma. Anajidogosha bado. Allahu akbar. Ndio. Ndio.
Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameingia mtu majlis, anauliza aina Rasulullah.
Allahu akbar.
Katika riwaya kama wanavyosema wanaochuoni zimekuja mbili, moja inasema kwamba mimi hapa, mwingine inasema kwamba umemwona yule arrajulul wadhi aneng'aa, yule ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Angalia yani kitu gani kimemfanya asimjue? Naam,
Sheikh, yani swali tu lenyewe linakuacha yani upate maana kubwa. Swali tu.
naam,
Yani nani baina yenu ni mtume?
humjui, hana kiti fulani.
Hana kiti fulani, vazi fulani, muonekano fulani, cheo, saa fulani.
Naam, bidhabt. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Naam, naam, naam.
Huyo ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemsifu katika Qur'an, wa innaka la ala khuluqin adhim.
Allahu akbar. Khuluqin adhim. Allahu akbar.
Na ndio maana mmoja katika watu anasema kwamba yani ikiwa yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kasifiwa hivyo na Mwenyezi Mungu katika aya za Qur'ani kwamba yeye tabia njema zote zile amezikusanya, hakuna ambaye kwamba anaweza idha maljanabu kana adhiman, yani mudda minhu lijanibihi liwau likhadimihi liwau, yani ikiwa yule ambaye kwamba ni mtukufu alikuwa yuko umeambatana naye, hata wale waliomzunguka pia anakuwa ni watukufu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah, watukufu. Naam.
Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye amekusanya akhlaq, yeye amekusanya tabia njema, yeye amekusanya, na hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kumsifu mtume akafika wasfu ambaye kwamba kama amemsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hawezi, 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 hawezi.
Hebu angalia katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah.
Yubayi'una Allah, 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 Allahu akbar.
Angalia kitendo alichokitumia, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah.
Allah. Aha. Allahu akbar. Allahu
Hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kutunga mashairi au kutunga nathr au kufanya chochote akaweza kufikia kama alivyomsifia Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsifia mtume wake.
hakuna, hakuna. Allah. Allah.
Kwa hiyo ni juu yetu Waislamu kuanzisha kama mashekhe wanavyosema, kuanzisha halakati, kuanzisha baramij za nyumbani, kuweza kuwafahamisha watoto wamfahamu mtume wao sallallahu alaihi wasallam.
Majumbani.
Mtume alikuwa akhlaqa, mtume alikuwa kila kitu, muamala, dini ni muamala.
Naam. Muamala.
Mtume alikuwa akiufanyia kazi, sio kwa maneno tu, bali ni vitendo ambavyo kwamba vipo katika maisha yake.
Naam. Vitendo. Maisha yake. Jazakallah khair. Sheikh Salum, bila shaka tunakubali kwamba matukio yote ambayo yanayotokea duniani ni mitihani itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kila mtihani una lengo lake, ili watu labda warudi kwa Allah au warudie mahesabu yao. Tukio la kumkashifu na kumkosea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtazamo wa ahli alilm, wanazuoni, malengo yake ni yapi?
Kukosewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mitihani kama mitihani mingine wanavyosema, ambao kwamba inawashukia waumini.
Ndio
Na tulizungumza katika kipindi kilichopita kwamba huenda ni kutaka kujulikana wa kweli ni wapi na tamhisna, lakini pia kuna rafu darajat, kuinuliwa daraja za waumini.
tamhis. Naam. Allahu akbar.
Leo mtu anaonyesha hisia yake kama Sheikhna kwa rai zake Sheikh Ahmed bin Hamad al-Khalili, mufti wa Oman, anavyoonyesha kutoa kauli yake katika mambo yote yanayotokea katika jamii. Mtu ambaye Mwenyezi Mungu ampe umri ulio na kheri na yeye ampe siha na afya.
Amin. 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 Amin.
Hii yote ni kuonesha kwamba mu'min anatakiwa ni kama hivi. Kama unataka daraja yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inuke, basi kwanza uwe na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na yanapotokea mambo kama haya, yale mapenzi yanazidi, ni kama vile umeguswa katika sehemu yako.
Naam, naam.
Kwa hiyo unaonesha ule utukufu wako. Kila mtu aeleze kwa nafasi yake, mnafahamu eh?
Ndiyo, ndiyo.
Kila mtu aeleze kwa nafasi yake. Baba awaelekeze watoto wake nilotokea, na awaelekeze jinsi ya kuchukia ili jambo, kwa sababu ni kama munkari wote, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkaran, ni munkar nakira, yani imekuja munkari wote ule unaokuja, kitu chenye kuchukiza, basi ikiwa unaweza kuondoa kama ilivyokuja katika hadithi inafahamisha, kwa mkono au kwa ulimi, lakini basi ikiwa adhafu iman ni kuchukia ndani ya moyo wako, ndio aqal daraja, adna daraja mtu ambao kwamba katika zama zetu hizi unaweza ukaionyesha na
Naam. Sahih. Man raa minkum. Naam, naam. Naam, kinachukiza. Naam. Kwa moyo. Naam. Naam. Katika bishara nyingi ambazo zinaonekana katika matokeo kama haya, Ustaz Salum, ni kwamba watu wanazidi kutambua vizuri zaidi Uislamu, na yani kama vile wanavyosema huenda likazaliwa kutoka katika tumbo la shari kheri na kheri ikawa ni kheri kubwa kabisa. Katika matokeo kama haya tunashuhudia katika ulimwengu ya kwamba watu wanazinduka, wanapata kusoma zaidi Uislamu. Hili Sheikh Salum unazungumzaje pia?
Naam, alislam, Uislamu ikiwa Waislamu wenyewe watausimamia kama ulivyokuja, kama unavyoamrisha, kama unavyotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi amini Sheikh Rashid, ahadi ya Mwenyezi Mungu itatekeleka tu.
Naam. Ni haki bila shaka.
Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat. Lakini kwa watu gani? Wale alladhina immakkannahum, kama ilivyokuja katika aya surati Hajj, ambao kwamba tukiwapa tamkini katika ardhi, tukiwapa nafasi ya kuiongoza ardhi, cheo, aqamu salata wa atau zakata wa amaru bil ma'ruf.
Naam. Cheo, mali. Allahu akbar.
Sisi umma wetu umekuwa bora kwa kitu gani? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar.
Allahu. Naam.
Kwa hiyo tukitaka tuuendeleze huu ubora na ufahamike kwa watu, basi tuendeleze sifa hii ambayo kwamba ni ya kuamrishana mazuri,
Ambayo inatupa cheo chetu.
cheo chetu, na kukatazana mabaya.
Allahu akbar.
Tukikataa cheo chetu, tukakiacha cheo chetu kuamrishana mazuri na kukatazana mabaya, Kwanza Uislamu hautofika kule ambapo kwamba unatakiwa ufike.
Lu'ina alladhina kafaru
Min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun.
wa kanu ya'tadun.
Lengo lao kitu gani walichokuwa wakifanya?
Kilichoingiza katika laana.
Kanu la yatanahawna an munkarin faalu labisa ma kanu yafalun, tendo baya ambalo kwamba walikuwa wakilifanya, kwamba wao walikuwa hawakatazani mabaya ambao kwamba wakiyatenda baadhi yao.
Allahu akbar. Allah.
Na tutambueni kwamba linapokuja adhabu ya Mwenyezi Mungu, inapokuja adhabu ya Mwenyezi Mungu haiangalii wema ni wapi na wabaya ni wote, inakuja inawachukua watu wote.
Allahu akbar. Allahu akbar. Inna fihim abdan salihan au min bainihim
Naam. Wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun.
muslihun. Allahu akbar. Aha.
Mwenyezi Mungu hawezi kukiangamiza kijiji kwa dhulma watu wake, na ndani ya hicho kijiji kuna watu sio salihun, muslihun kwa ismul fa'il, kwamba wanafanya islah, wanaamrisha mazuri, wanawaambia watu bwana, msiache hivi, msifanye hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi.
Muslihu. Allahu akbar. Islah, wanatengeneza yaliyoharibika.
Na watu wakiwa hawatuamrishana mazuri, wakakatazana mabaya, wakayaendea machafu, hii ni moja ya jambo ambalo kwamba litawapelekea kuondoka neema za Mwenyezi Mungu zilizokuwepo.
Allahu akbar. Aha.
Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha min kulli makanin, riziki inakuja katika kila sehemu kile kijiji.
Amin. Naam, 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 naam.
Mwenyezi Mungu ametupigia mfano wa kijiji ambacho kwamba watu walikuwa na amani wa mutmainna, riziki zinawajia kila wanachohitajia.
Allahu akbar.
Fakafarat bi an'amillah, wakufuru neema Mwenyezi Mungu.
An'am billah.
Kufura neema Mwenyezi Mungu kutokuishukuru. Mwenyezi Mungu anakuambia in shakartum la azidannakum, hujashukuru. Mwenyezi Mungu anakuambia amrisheni mazuri, katazeni mabaya, hufanyi vile. Yote inaingia kama wanavyosema wenye ilmu. Fakafarat bi an'amillah, Mwenyezi Mungu alichowafanya faadhakaha Allahu libasa aljui wal khawfi bima kanu yasnaun, faadhakahum Allahu libasa aljui wal khawfi bima kanu yasnaun, kwa yale ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya Mwenyezi Mungu akawavisha vazi la njaa, bimaana akawapa njaa, akawapa shida kwa yale ambayo kwamba walikuwa wakiyatenda.
نعم نعم لا إله نعم نعم la ilaha illa Allah. Ina maana kuhifadhi neema ni kuitumia katika yale matakwa ambayo yanatakiwa na sheria.
Kwa
Pili, kumshukuru Allah kwa neema ambazo ulizonazo.
bidhabti kumshukuru Allah.
Naam.
Na kushukuru kuko kwa aina mbili, kuna kushukuru kwa ulimi na kuna kushukuru kwa vitendo, kama wanavyosema wanaochuoni, wa qalilun min ibadi yashkur.
Tamka. I'malu ala Dauda shukra. Naam.
Naam. Kwa kushukuru kwa ulimi ni vile zile neema za Mwenyezi Mungu, kusema alhamdulillah, umeniruzuku mtoto mwema, mke mwema, mali hivi.
Mtoto, mali. Naam.
Na kushukuru kwa vitendo, kusakhirisha kuyafanya yale mambo uliopewa na Mwenyezi Mungu. Umepewa mali, basi ipeleke mali ile katika mambo ambayo kwamba yanamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar. Allah.
Wangapi leo Mwenyezi Mungu amewaruzuku mali, lakini wanazitumia katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hayaridhii.
Naam.
Wangapi ambao kwamba wameruzukiwa vyeo wanavitumia vyeo vyao katika mambo ambayo kwamba hayafai.
Allahu akbar.
Na wajue haya mambo ni mambo temporary tu, ni mambo ya muda tu, ni mambo ya kupita.
Allahu akbar. Bila shaka yatapita.
Leo uko pale, kesho utakuwa hapa, kesho kutwa utakuwa kule.
Kila yawmin fi sha'n.
Na msingi ni kuwa kuishi kwa tabia za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadharau mtu, anaishi na watu wote kwa wema. Na
Anaishi na watu wote kwa wema. Itakuwa ndio mwisho wa nusu ya kipindi chetu hadi itaporudi katika nusu ya kipindi kingine. Sheikh Salum, wewe na mpendwa mtazamaji, tubaki hapa tukiendelea na channel yetu ya Istiqama. Tutarudi inshallah taala baada ya mapumziko mafupi inshallah taala.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera.
Wakumbuka wa akhira.
الفقه نور في الدجى يسري، فاطلبه حال العسر واليسر.
Tumerudi mpendwa mtazamaji katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo, tukiwa bado tupo na Sheikh wetu ustadhi wetu Salum Al-Abri.
Karibu tena Sheikh.
Ahlan wa sahlan Sheikh Rashid, jazakallah khair Sheikh.
Karibu sana. Umenawir.
Jazakallah khair.
Barakallahu ta'ala fina wa fikum.
Munawwir zaidi inshallah.
Ustadh Al-Aziz, katika maswali muhimu kabisa ambayo yanakuja na watazamaji wetu wanapenda kufahamu kiundani zaidi ni kwamba bila shaka mtu kuzitambua vizuri sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matendo yake, kauli yake ni kitu muhimu sana, na atapata faida kila ambaye atakayemfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiegezo. Lakini pia tunapozungumzia maumbile ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi Muislamu ataweza kufaidika na hili jambo pia?
Naam. Maana nilivyokufahamu kwamba kuzijua sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo muhimu, lakini maumbile kuyajua kama maumbile ya Mtume kuna umuhimu gani?
Naam. Naam. Ndio.
Kuyajua kama vile wanaochuoni walivyotuelezea kwamba kuyajua maumbile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii inakupelekea shauq, inakupelekea hamu ya kutaka kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wewe unaposoma katika sira ukazisoma zile sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alikuwa hivi, alikuwa hivi.
Allahumma salli. Naam.
Leo wanaochuoni wametunga vitabu, kuna mtu katunga mu'jam mzima wa kuelezea vitabu vilivyotunga katika kuelezea sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kitabu kinachozungumzia vitabu.
Amekusanya
Allahu akbar.
vilivyotungwa vinavyoelezea sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Amekusanya karibia vitabu 1500 na 500.
1500. Allahu akbar.
Na kuna wanaochuoni wametunga vitabu vya kuelezea viatu vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kilichokuja kitabu kimoja Madhul Mutaal fi Madhi Ni'al.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kitabu kizima mwanachuoni huyu anazungumza viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Viatu vimepata sharafu ya kuzungumzwa kwa sababu tu vimeambatana na mbora wa viumbe.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Leo ndio ile nukta ninazungumza katika kipindi tangu kianze kwamba kitu kinapata sharafu kwa yule ambaye kwamba kaambatana naye.
Allahu akbar.
Mbwa wa Ashabul Kahf, tukitoka nje kidogo, amepata sharafu kwa sababu ni mbwa yeye, lakini tu kwa vile aliambatana na vijana wema.
Allah. Naye ni mbwa.
Kwa hiyo kuzijua sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii itakupelekea hamu ya kutaka kumuona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Allahumma salli wa sallim. Allahumma ij'alna bihi fil janna ya rabbil alamin.
Amin ya Rabb.
Amin.
Hii itakupelekea hamu ya kuzidi kuwa na shauka. Leo watu wanatamani kumuona mtume katika ndoto zao, kumuona mtume katika wakilala, katika manamu.
Naam.
Kwa nini hawafikii malengo? Unadhania sababu kubwa nini?
Ni ipi Sheikh?
Taalluq.
Allahu akbar.
Taalluq ikiwa kubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kwa hakika ikiwa ile taalluq itakuwa kubwa katika vitendo, katika harakati na katika sakanati, kwa mara nyingi Mwenyezi Mungu anamwafikisha ule mja.
Almaru ma'a man ahab.
Maman ahab.
Allahu akbar.
Utasoma sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, utajiuliza kwa nini wanaochuoni wametunga vitabu vyote tulivyovisema hivi? Kwa sababu ya kututia hamu sisi, kwa sababu ya kufanya sisi tuzidi kumpenda mtume wetu.
Allahu akbar. Hamu hii itampelekea Muislamu kufanya nini Sheikh, ili ahakikishe kwamba anamsogelea au atakuwa naye?
Hamu hii itampelekea azidi kumjua mtume wake na atazidi kumfanya ni kigezo chake. Leo ukisoma katika sira kwamba mtume alikuwa mkweli, na wewe utakuwa mkweli na utazidi kuwa mkweli.
Allahu akbar. Kweli. Naam.
Leo ukisoma katika sira, ukisoma mtume kwamba alikuwa yuko hivi, basi na wewe utajilazimisha na kuwa vile.
Kama ni mkweli katika mapenzi yako,
Naam, katika kama ni mkweli katika mapenzi yako, bidhaa mutiu.
innal muhibba lilmuhibbi muti'u.
Naam, bidhaa. Kwa hiyo hizi zina faida yake na zina faida yake kubwa sana kwa Muislamu, kwa sababu kama hizo ambazo kwamba umetanguliza kuzielezea kwamba Muislamu anaongezeka ile taalluki yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Allahumma salli.
Leo jild,
Ngozi.
ngozi imepata sharafu kwa kuwa tu imeandikwa Qur'ani, mtu unaibusu.
Allahu akbar.
Ngozi ile ile azakumullah, ikiwa ni ya kiatu huwezi kuibusu.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo kitu kinapata sharaf kutokamana na kile kitu ambacho kwamba kimeambatana nayo.
Allahu akbar. Ambatana nacho.
Sisi tumepata sharaf kutokamana tumenasibishwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bal tumenasibishwa na Mola aliye bora, mtume aliye bora, kitabu kilichokuwa bora, tukapata sharafu.
Naam, bidhabt, kitabu kilicho bora.
Lakini pia katika kipindi kilichopita Ustaz Salam tulizungumzia swala zima la kwamba, na hii nafikiri labda hatukulishibisha kwa hoja na dalili, swala zima la kwamba Ili taban swala hili nalirudia tena kwa sababu tupate kuelewa sisi Waislamu kama ni wanafunzi wa dini hii na vile vile wanafunzi wa mashekhe wetu mbalimbali, na wapate kujua vile vile ambao sio Waislamu hakika na ukweli upo wapi wanapozungumzia swala zima la kusema kwamba Uislamu umetapakaa na ukaenea kwa upanga. Hili na hisi labda Sheikh Saad tukilizungumza kiundani zaidi. Jazakallahu khair.
Na bidhabti Sheikh Rashid, ili swali tuliliuliza katika kipindi kilichopita, ikiwa sijasahau ilikuwa ni swali letu la mwisho na ulinipa dakika 2 tu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo hata katika kulizungumza hatukulizungumza kwa uzuri.
Ndio.
Hii ni propaganda kama propaganda nyingine ambazo kwamba zinazushwa, zinaenezwa kwamba Uislamu umeenea kwa upanga, Uislamu umeenea kwa nguvu.
Ndio. Ndio.
Katika kipindi kilichopita tulitosheleka tu kwa kusema la ikraha fi din.
Ndio, ndio, ndio.
Sisi tuangalie kwa hawa wanaosema kwamba Uislamu umeenea kwa upanga, tuangalie maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Allahumma salli wa sallim.
Maisha yake yote Mtume ameishi katika kipindi cha utume miaka 23.
Naam.
Maka miaka 13 na Madina Munawwara miaka 10.
Ndio.
Katika kipindi hichi chote Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigana vita vingapi na wangapi ambao kwamba wamepoteza roho zao? Ukiangalia vita vyote ambavyo kwamba pamoja na vile ambavyo kwamba kama vilikuwa vinataka kuanza alafu vikakatika, vyote ukivichanganya na vile vilivyopiganwa havifiki 80.
Subhanallah ta'ala.
Pamoja na vile vita ambavyo kwamba Mtume hakuhudhuria ambao wanaita katika sira Saraya, mfahamu.
Saraya. Ndio.
Lakini ghazawat ambazo Mtume ameshiriki kama yeye mwenyewe moja kwa moja havipiti vita 8.
Moja kwa moja. Subhanallah ta'ala.
Ukianza kwa Badr na Uhud na vita vingine ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigana vile vita vile, na wangapi ambao kwamba wamepoteza maisha yao na vimepiganiwa wapi?
Uhud na Tabuki na naam.
Angalia Badr, iangalie Badr, angalia na Uhud, ni ziko sehemu gani hizi? Hizi zote manatiki hizi tunazozitaja na Ahzab, Khandaq, zote vita hivi ni watu wamekuja Madinatul Munawwara wanataka kumpiga Mtume vita sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, naam.
Sio kwamba Mtume ametoka na jeshi lake kwenda kule, wao ndio wamekuja Madinatul Munawwara kupiga vita.
Aha. Kumpiga vita.
Ndio maana hata ilipokuja ile aya ya kuwaambia Waislamu sasa wapigane vita, angalia kitendo kilichotumika, udhina lilladhina yuqatalun.
Allahu akbar. Yuqataluna.
Udhina sio kama wameamrishwa, udhina wamepewa idhin, rukhsa, lilladhina yuqatalun biannahum dhulimu,
Aha. Aha. Rukhsa. Aha.
kwa sababu tu wamedhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir.
Allahu akbar.
Kwa hiyo maneno ya kusema kwamba Uislamu umeenea kwa upanga, haya maneno hayana mashiko yote. Na angalia watu waliokufa katika vita vyote hivi tulivyovitaja, kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni watu ambao kwamba hawazidi 251.
Naam. Subhanallah ta'ala.
Waislamu takriban waliokufa katika vita vyote hivi ni 139 na mushrikin ni 112, hawazidi 251.
Subhanallah ta'ala.
Leo tuangalie hawa ambao kwamba wanaupiga vita Uislamu, wanatuvisha mavazi ya ugaidi, wanatuvisha mavazi ya kwamba sisi ni wamwagaji damu. Tuwaangalie wao, kama anavyosema Sheikh Ahmad, wao ndio waliotengeneza makumbola, wao ndio waliotengeneza mabomu haya ambayo kwamba yanaua watu, yanafanyia watu mambo mabaya.
Maelfu ya watu.
Mpaka mmoja Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili, mufti Oman, anamnukuu mmoja wa wanaharakati wa Kifaransa, anasema kwamba ma arafa tarikh, tarikhi haijajua fatihan arhama min al-arab,
Sallallahu alaihi wasallam.
hawajajua wafunguzi waliofungua miji mingine walikuwa na huruma zaidi kuliko Waarabu, ambao walikuwa wanakusudia ni Waislamu.
Allahu Allahu akbar. Naam.
Uislamu umeweka manhaji ya jihadi ya vita, usiue mzee, usiue mwanamke, usikate mti, usifanye hivi, usifanye hivi,
Usikate mti. Naam. Usivunje majumba ya ibada.
usivunje majumba ibada. Bali ukisoma katika vitabu vya fiqhi, mlango wa jihadi unakuwa ni mlango wa mwisho mara nyingi kabisa, kwa sababu kana vile wanatuambia wanaochuoni, kwanza someni muyajue haya yote, la mwisho ndio litakuwa hili hapa.
Naam. Subhanallah ta'ala. Subhanallah. Allahu akbar.
Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba hii kusema kwamba Waislamu umeenea kwa upanga, umeua watu, unafanya hivi.
Wapanga.
Angalia Harbul Alamia alula, Vita vya mwanzo vya dunia mwaka 1914 mpaka 1918, wangapi waliokufa?
Allahu akbar. Alhurub alsalibiyya. Allahu akbar.
Wanasema milioni 8.
Allahu akbar.
Alharbu alalamiya thania wanasema milioni 62 milioni.
La ilaha illa Allah.
Hawa watu wote Uislamu, hebu angalia vita vyote vile mtume alivyoishi, hawajazidi 251. Kwa hiyo ni maneno ambayo kwamba hayana nguvu, na bali Uislamu umeenea, umefika katika miji ambayo kwamba hata Uislamu wenyewe kule haukwenda kufungua, lakini tu akhlaki zao na wameenda watu wakawanasihisha watu, Uislamu ukafanya nini?
Hayana tabia.
Ukafika. Kwa ni juu ya Waislamu wenyewe wetu tuyafahamu haya, tuyajue haya, tumfahamu mtume wetu, tumjue, tumsome, tuzifanye akhlaki zake kwamba sisi ni kigezo chake.
Ndio.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhir.
Fi rasulillahi uswatun. Naam.
Hiyo ndio aya ambayo kwamba ya kuiweka mbele ya macho yetu kwamba mtume ni kigezo chetu.
Naam. Ndio.
Hebu angalia wewe ukitaka kujua kweli akhlaki za mtume sio kitu hayin, sio kitu chepesi. Anamfuata Saad bin Ubada, anamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, hakika watu Ansar wamepatwa kitu huzuni katika moyo wao baada ya kugaia wale watu wengine ambao kwamba muallafatil qulub walislimu, sasa umewagaia ngawira, umewagaia kitu, wamepata kitu yani katika nyoyo zao, yani wamehisi hivi.
Allahumma salli wa sallim. Na Allahu akbar.
Mtume anamuuliza, na wewe uko na nani? Anamwambia mimi al qaum, yani mimi ni mtu katika qaum, kwa na mimi niko katika wale wale.
Aha, miongoni mwao.
Mtume akamwambia nikusanyie, nikusanyie Ansar. Walipokusanywa, Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia akhlaq alizozifanya, angalia maneno aliyozungumza.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwanza aliwatajia fadhila zao wao juu yake yeye, akamwambia nyie mmenisadikisha pale watu waliponikadhibisha, nyie mmenipokea pale nilipofukuzwa, nyie mumenifanya hivi pale nilipokuwa hivi.
Allahu akbar. Pokea.
Akawatajia fadhila zao.
Naam, naam.
Kisha akawaambia, je, nyie mwaridhia kwamba watu hamjaridhia kwamba watu wameondoka na ngawira, wameondoka na ngamia na nini na vitu, na nyie mmerudi na mtume wenu?
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim.
Sasa hebu angalia hichi kisa, unaweza ukakiweka katika upande gani?
Allahu akbar.
Akhlaq, tawadhu, hikma, hujui ukiweke katika upande wote, kimekusanya vitu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Hikma
Wanasema wale wapokezi wa riwaya walilia wale masahaba mpaka ndevu zao zikajaa machozi.
ni shule tosha. Naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Huyu ndio mtume ambaye kwamba tunamkusudia tumfanye kigezo.
Naam.
Huyu ndio mtume ambaye kwamba unajiuliza kitu gani ambacho kwamba kinaofanya hawa watu wengine kila siku wanazusha kumtukana, kumfanyia hivi, kumfanyia hivi. Jibu ni jepesi kabisa, ni kwamba la yaslamu sharafu rafiu min al-adha.
Naam Sheikh. Aha. Allahu akbar.
Sharafu rafi siku zote haiwezi ikasalimika kutokamana na maudhi, na mti wenye matunda siku zote ndio unaopigwa mawe.
Haukosi kupiga mawe. Naam.
Lakini la kukubashiria na kubashiria watazamaji ni kwamba yoyote ambaye kwamba anamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yoyote ambaye kwamba anautukana huu Uislamu, yoyote ambaye kwamba anawaudhi Waislamu, anamuudhi mtume wetu, anaudhi kitabu chetu, au anafanyia chochote dhidi ya Uislamu, ni sawasawa na mtu ambaye kwamba amelikabili jua akawa analiangalia, alafu anataka alitemee mate, aazakumullah, yale mate yafikie kule juu yalizime.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Aha. Yalizime.
Sasa yeye yale mate anamrejea mwenyewe.
Allahu akbar.
Yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nura walau kariha alkafirun.
Biafwahihim illa an yutimma. Naam.
Na katika aya nyingine, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun.
Allah
Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha almushrikun.
ala ad-din kullihi.
Na hii ndio ile ambayo kwamba umezungumza kwamba Uislamu utadhihiri, utakuwa ndio ambao kwamba utaongoza dunia, lakini tu ni Waislamu wenyewe wajitambue na warudi katika manhaji ya Qur'anul Karim, waifanyie kazi Qur'an, wafanyie kazi yaliyokuja ndani ya Qur'an, wayaelewe, wayajue Qur'an inawaamrisha vitu gani, inawakataza mambo gani.
Allahu akbar. Ndio. Ndio.
Wakiwa watafanya hivyo, tutafanya hivyo, basi utafika katika marhala ambayo kwamba ni tukufu na ni adhima.
Jazakallah khair. Sheikh Salum, nasaha yako ya mwisho katika kipindi cha leo tunapozungumzia mtu anapokuwa yupo moja kwa moja katika tukio, kwa mfano yupo katika nchi ambayo Mtume au Uislamu au Qur'ani vimekosewa, au hata yani amekosewa dhati al-aliyya jalla jalalu, aishi vipi na wale ambao anaishi nao moja kwa moja, wakimkejeli, wakimcheka, wakimkosea Bwana Mtume sallallahu, hatimaye ahakikishe kwamba yeye mwenyewe amekuwa ni balozi mzuri katika tukio kama hili katika sehemu ambazo anazoishi.
Bahati nzuri, jambo la kufurahisha ni kwamba sisi Uislamu tumeandaliwa tayari, kwamba tumeambiwa kwamba wala tasmaunna min alladhina ashraku la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasmaunna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira.
Naam. Naam. Adhan kathira. Naam.
Ilaji inatajwa moja kwa moja, wa in tasbiru watattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur.
Ndio. Min azmi al-umur. Allahu akbar.
Ni muhimu tu wewe akhlaqi zako, tabia zako ndio ambayo kwamba zitawashuhudisha wale ambao kwamba, kwani yule tuliyomtaja ambaye kwamba amesema hajaona wafunguzi walikuwa mabora kuliko Waislamu, si Muislamu, lakini walikuwa na ruhma na huruma kuliko Waislamu.
Ndio. Naam.
Yule alikuwa Muislamu, alikuwa ni Mfaransa.
Naam.
Kitu gani kimempelekea vipi? Na alhaqu ma shahidat bihi al-a'da, haki inakuwa nzuri zaidi pale inaposhuhudia na maadui.
La ilaha illallah. Na maadui.
Sasa sisi akhlaq zetu ndo tuzirekebishe, yasiwe ni mambo ambayo kwamba dandana katika ndimi zetu, lakini katika nyoyo zetu hatunaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Naam.
Hii Mtume anasema yasiru wala tuasiru, basi na sisi tutakiwa tufanye hivyo.
Yasiru. Naam. Naam.
Tutakiwa sisi, Mtume anatuamrisha kufanya hivi, yale ndio ambayo kwamba tutakiwa tuyafuate na tuyafanye ni kigezo. Lakini pia ni kwamba tushikamane kwa umoja.
Allahu akbar.
Umoja wetu ndio kila kitu.
Ni nguvu yetu.
Umoja wetu ndio nguvu yetu.
Allahu.
Umoja, tukiwa na umoja, tukiwa na nguvu na umoja na imani ya kweli, hivi vitu viwili vikipatikana kwa Uislamu, kwamba tukawa kalima yetu ni moja, sio leo yule anasema hivi, leo yule anamkosoa yule. Tukiwa kitu chetu ni kimoja, tukaweka tofauti zetu pembeni, tukakubaliana katika yale mambo mengi ambayo kwamba tukubaliana nayo.
Tunapatana.
Sisi kibla ni kimoja, nabii wetu ni mmoja, ile ile
Naam. Ramadhani yetu ni ile ile. Naam. Sikukuu zetu.
yani mambo yetu yote tunashirikiana. Tukiwa hivyo tukaziweka tofauti pembeni, Sheikh Rashid Amini, basi hakuna ambaye kwamba atathubutu kuweza kuuzungumzia Uislamu kwa njia yoyote.
Isipokuwa kwa sifa njema. Naam.
Lakini tukiwapa nafasi maadui, sisi wenyewe ikawa tunagombana, basi wenzetu watapata ujasiri.
Naam. Wanasema Waswahili, labda utasahihisha, wanasema ugomvi wa panzi furaha ya kunguru.
Naam, bidhabt.
Na samaha Sheikh, namalizia kwa siku moja kama zilivyonifikia taarifa au habari, samahat Sheikh Mufti Allah muhifadhi, baada ya kutoa muhadhara katika msikiti ambao ni madrasa tofauti na madrasa yake, wakati na anamaliza muhadhara hapo anatoka nje, alimwijia mmoja akamuuliza, samahat Sheikh, unaona khilafu au ikhtilafu za baina ya Uislamu na Waislamu ziko wapi?
Allah yahfadhu.
Tatizo liko wapi? Akasema, kwa nini usiniulize yanayotukusanya nayo ni mengi?
Allahu akbar.
Kwa nini usiniulize yanayotukusanya, kwamba inatukusanya hili na hili na hili, kwani yanayotofautisha na kutufarikisha ni machache ambayo ni masail far'iyya.
Allah. Naam.
Jazakallah khair Sheikh Salum Al-Abri, umefikisha.
Jazakallah khair.
Allah ajalia, anasema tibta wa taba mamshak wa tabawata min jannati manzila.
Jazakallah khair. Jazakallah khair min tibik.
Allah akubarikie, akuzidishie ilmu vile vile, akuhifadhi popote pale ulipo, uwe mgeni wa channel yako Istiqama inayokupenda mara baada ya mara, na nakutakia kila la khair katika dunia yako na akhira yako.
Jazakallah. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin. Amin ya Rabb. Ahlan sahlan inshallah. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Barakallahu fikum. Na mpendwa mtazamaji, leo tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Nafikiri labda umepata kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal umemjua Mola wako, umejua Uislamu wako, umejua kitabu chako, umejua vipi unatakiwa uishi katika maisha, hatimaye uwe ni mtu bora, mtu mwema, mtu ambaye unafuata maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatimaye uwe ni balozi wa kutangaza Uislamu popote pale ulipo kwa maneno yako na matendo yako pia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
الفقه نور في الدجى يسري، فاطلبه حال العسر واليسر. كم من فقيه كان مجلسه.